Na mtazamaji, takriban watu 17 sasa hivi wametangazwa kupoteza maisha yao kwa mujibu wa habari zilizovuma asubuhi ya leo. Takriban watu 17 wameripotiwa kupoteza maisha baada ya ajali mbaya ya uso kwa uso iliyohusisha basi na lori. Duru za habari zinaonyesha kuwa basi la Super Metro lililokuwa likisafiri katika barabara kuu ya Nairobi Kisumu lilivamiwa na lori lililoua watu kadhaa papo hapo. Maelezo haya ya kutia wasiwasi yamethibitishwa na mkuu wa polisi eneo hilo Grace Thuo, ambaye alisema maelezo zaidi yatatolewa huku habari zikiendelea kufichuka. Hivi majuzi idadi ya ajali za kutisha za barabarani katika baadhi ya barabara kuu imeongezeka hadi hali ya kutia wasiwasi, huku maswali yakiibuka kuhusu nini kinaweza kutokea katika jamii ya marehemu. Nikirejelea taarifa hiyo kama unavyotazama iliyochapishwa awali na gazeti la Nation, at least 11 people feared dead in a grisly road crash involving a bus and a lorry at Ahero on Kisumu Nairobi Highway. Mtazamaji, kufikia wa sasa inasemekana ya kuwa idadi hiyo ya watu 11 imefikia watu 17 ambao wameweza kuiaga dunia sasa hivi. Hata hivyo, idadi kubwa ya ajali hizo zimehusishwa na baadhi ya madereva wababaishaji ambao walikuwa wakiendesha kwa mwendo kasi au wakiwa walevi. Madereva wametakiwa kuzingatia sheria na miongozo ya barabarani ili kuzuia ajali hizo mbaya ambazo zimesababisha vifo vya watu wengi. Mtazamaji, Rais William Ruto bado hajaweza kulizungumzia suala hili la ajali hii mbaya ambayo imetokea asubuhi ya leo katika taifa hili tukufu la Kenya. Mtazamaji, letu kama Simulizi Media ni kutuma pole na rambirambi kwa wanafamilia wote waliopoteza wapendwa wao katika ajali hiyo. Furahia kulike video hii kisha usubscribe kwa taarifa zaidi. Hii ni Simulizi Media.